Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mechi imemalizika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mnyama anaendelea kufanya Benjamin Mkapa na kuwa sehemu ngumu sana kwa wapinzani. Niko na Dr. Mohamed. Dr., mchezo ulikuwa namna gani leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Wydad kama ulivyoona, tushawaambia before kwamba hii ni timu kubwa barani Afrika, ni timu namba 2 barani Afrika kwa ubora kwenye CAF ranking, lakini ukiangalia ni timu ambayo imetoka kushiriki mashindano ya World Cup kwa ngazi ya vilabu na ikaishia nafasi ya 4. Kwa hiyo sio mpinzani mwepesi. Ukiangalia uwekezaji wao wana investment ya euro milioni 19.2. Kwa hiyo it's like kama bilioni 52. Ukiangalia bajeti yao kwa mwaka kama bilioni 64. Mchezaji wao mwenye thamani ni dola milioni 6 ambao ni sawa bilioni 12. Lakini ukiangalia analipwa hela nyingi sana kwa most paid player ni tunasema ni dola 120,000, almost kama milioni 250. Kwa hiyo ni timu ambayo ina benchi la ufundi pana. Ina watu 24 kwenye benchi la ufundi. Ma head coach wako 8, ma assistant coach wako 7, lakini ma physio coach 4, makocha wa makipa kama watatu. Kwa hiyo ni timu kubwa on paper, ni timu ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza timu kubwa duniani, na ukiangalia hawa Wydad Casablanca kuna wachezaji wanne ambao wanacheza timu ya taifa ya Morocco, wachezaji watano wanaingia kikosi cha kwanza ambao wamecheza World Cup msimu uliopita, kombe la dunia. Kwa hiyo unaona timu gani ambavyo ilivyo ni ngumu. Lakini ndio timu pekee ambayo kwenye group stage wamemaliza kwa kufunga goli moja tu. Ni timu nzuri. Kwa hiyo mchezo ambao tumeuona ni mchezo mzuri. Simba tulikuwa na advantage nzuri kuanza na mfumo wa 4-2-3-1 wa Robertinho, Oliveira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Lakini pia namna ya kutumia chance. Tumepata chance vizuri, lakini namna ya kuzimalizia ndio ilikuwa shida. Ukiangalia kwenye first half tulipata chance kama tatu za Jimmy Otosi Rani Bareke ambaye hopes tukiweza kuziconvert zingeenda kuwa kwa magoli. Kwa hiyo bahati haikuwa yetu kupata magoli mingi, lakini kikubwa tumecheza vizuri na tufurahi, tumeondoka na alama 3 na goli moja. Tuangalie second leg, huenda tutazuia vizuri na hatimaye tukaqualify.
Kwa mchezo ulivyotazama, unaiona Simba ikiweza kwenda kupata sare ugenini, pengine labda kwenda nusu finali?
Inaweza na pia ikashinda, kwa sababu kila kitu chochote kwenye mpira kinawezekana. Kama ambavyo amecheza Robertinho ndani ya dakika 90 ameweza kuzuia goli wasipate goli. Ina maana away anaweza kafanya hivyo hivyo na asipate goli. Lakini kama vile tumeweza kupata chance ya kupata goli, maana yake chance moja, na tumeona tuna chance za watu karibia 4 tumekosa kuziconvert kwa magoli. Maana yake kama tukiongeza concentration katika forward line ambayo tunao, hopes tunaweza kupata goli moja au mbili away na hatimaye tukaqualify kwenda hatua nusu finali.
Tumeshamzungumza sana Jean Baleke, tumefahamu kuwa ni mshambuliaji mzuri. Naomba tumzungumze Ali Salum. Ni goalkeeper wa kariba gani ukimtazama, kwa sababu ukitazama alivyokuwa golini alifanya lango lake la kuwa salama zaidi. Pengine ana haki ya kuwa kipa nambari 1 kwa muda huu kwa Simba Sport Club.
Ali Salim, wow, what a goalkeeper. Yeah, he's a good player, ameperform vizuri na to me leo alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Maana yake hiyo rate ilikuwa ni rate ya TFF, rate ya kwangu, rate ya CAF na FIFA. Amekuwa na clean sheet ya pili kuna mchezo mkubwa. Amekuwa clean sheet kuna mchezo wa dabi. Leo anakuja kupata clean sheet kwa mchezo mkubwa barani Afrika. Huu ndio mchezo mkubwa weekend hii barani Afrika, Simba na Wydad Casablanca ni mchezo ambao unahusisha timu namba 2 barani Afrika na timu namba 9 barani Afrika. Leo anapata clean sheet nyingine. Wow, tumia amenikosha, ni maturity player, ni mchezaji ambaye ana ukomavu. Ukimwangalia umri wake wa mwaka 20 humfananisha na kile ambacho akideliver ndani ya uwanja. To me namuona ni mbadala sahihi wa Aishi Salum Manula, ina maana Tanzania wani ajaye. To me kwa Simba Sports Club tumelamba dume. Ni goalkeeper ambaye anajua majukumu yake, anapanga safu ya ulinzi, anapanga mabeki vizuri, anajua kufanya blunder, anajua kuanza mashambulizi, kupiga mpira, lakini save zaidi ya 3 ameokoa pale nyuma. Kwa hiyo to me ni mchezaji mzuri na akiendelea hivi hopes atakuwa goalkeeper tegemeo ndani ya kikosi cha Simba.
Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Ngoja.